Habari gani ndugu watazamaji, karibu leo katika magazeti, ikiwa ni Jumapili ya tarehe 16 2024. Karibu tuweze kutazama magazeti ya leo, na hapa nimekuandalia magazeti tuweze kutazama. Hapa tuanze na gazeti la Mwanaspoti ambalo nasema Yanga ya mwita Mpole mezani, Chama atajwa kambi ya mastaa sasa Ulaya. Ni hatari sana. Tukumbuka Mpole aliweza kuzungumza kwamba kwa sasa yupo free, endapo timu yote inamhitaji aweze kutuma ofa, aweze kukaa chini, aweze kuzungumza. Basi klabu ya Young Africans wameona ni vyema kabisa aweze kumtumia ofa, aweze kujiunga na wanajangwani huko, aweze kutimkia huko Jangwani. Na Simba tatizo lipo hapa, mastaa wafunguka. Mastaa wenyewe wameweza kuzungumza kwamba tatizo lilipo liko hapa, liko wapi? Liko kwa upande wa viongozi, ni yale yale. Siku zote moto unazidi kuwaka, unarudi tena upya. Tuendelee hapa, kuna jezi mbalimbali za timu mbalimbali ambazo zinatumika katika michuano ya Euro. Hapa kuna jezi mbalimbali. Na sasa ligi za ya Zenji yafikia patamu na Brian Balozi Ruhinda, Balozi Ruhinda, Brian Balozi Ruhinda. Gazeti hili katika mwisho mwisho chini huko ameweza kuzungumza huko chini. Tazame gazeti lingine la michezo leo Jumapili Juni tarehe 16, gazeti la Zanzibar Leo michezo nalo nasema ZFF ya watoa hofu mashabiki mashindano ya kafu ya watoa hofu. Katika michuano ya UEFA Euro ya Euro 2024 Group C bana, kuna Slovenia na Denmark leo inachezwa saa 1, alafu kuna Serbia na England saa 4 usiku. Alafu Group D pia kuna Poland na Uholanzi, wao watacheza mida ya saa 10 ndipo watakapocheza. Na the Champions hapa wanasema Champions bana, Champions kuna picha hapo. The Champions Simba ya wanawake ambao imebeba ubingwa. Na gazeti hili linasema mwamuzi avunja pambano kabla ya muda. Mwamuzi amevunja pambano kabla ya muda. Katika gazeti hili wameweza kueleza pia Kundemba ngome njia panda kubaki ligi kuu. Na gazeti la Mzalendo linasema Waarabu wamfuata Aziz Ki. Waarabu gani? Sana sana hapa kuna timu nyingi sana za Waarabuni ambazo zimejitolea kuweza kutafuta namna gani ya kuipata saini yake, hususan Pyramids ambao wao wameongeza dau na pia Esperance de Tunis nao pia wanawania saini yake, wapo mbioni kabisa kuongeza dau. Simba yavamia Zambia na sasa kwa Joshua Mtale, picha yake ipo hapo na kuna picha ya Modeji akipiga saluti juu ya Joshua Mtale. Hizo ni taarifa ambazo zipo kwamba klabu ya Simba imeshakamilisha usajili wa Joshua Mtale kutumika katika klabu hiyo kwa msimu ujao. Basi Evans Sinkamba ajipanga kimataifa na Azam FC Fountain mambo safi, banga la kutua Simba. Taarifa mpya hizi. Kumbuka klabu ya Simba ipo mbioni kabisa kutafuta namba 6 halisia ambayo itakuwa na msaada mzuri. Kwa hivyo wanaona Bangala ni moja kati ya majina ambayo pia yaliweza kutajwa. Mohamed Damaro pia ni moja kati ya majina yalitajwa kuwania saini yake kuweza kutua ndani ya klabu ya Simba ili kusudi kuweza kupata namba 6 halisia. Umeona? Basi klabu ya Simba wametua kwa Bangala kutafuta namna gani wanaweza kumsajili kwa sababu huko alipo na kiwasha moto. Serbia England mechi ya kibabe leo, na gazeti la Machinga linasema Arsenal yataka paundi milioni 30 kwa Emile Smith. Na katika gazeti la Machinga limeweza kuzungumza na Simba yasimamisha wanachama wawili. Shua imewasimamisha wanachama wawili kutokana na mambo mbalimbali ambayo walikuwa yakiyasikia wao wenyewe, walikuwa wakihojiwa, wamekuwa wakijibu vitu tofauti kidogo ambavyo vimekuwa vikileta mgongano na shida kidogo katika timu. Kwa hivyo wameamua waweze kuwasimamisha. Hapa naweza nikasema kwamba kumbuka, ukishakuwa mwanachama maana yake unakubaliana na sera na taratibu zote za timu. Kwa hivyo endapo ukikiuka sera na taratibu za timu, basi inakuwa ni virahisi sana na mtu hawezi kaelewa kwa nini wanamsimamisha mwanachama. Ni kwa sababu kwanza kabisa unapokuwa, kwa mfano naweza nikasema tuchukulie mfano, unapokuwa una install labda app, umeona lazima kuna vitu fulani ambavyo watakuuliza do you accept, unakubaliana na taratibu zote. Muda huo kwa sisi wabongo tunakuwa hatusomi, tunakuwa wavivu sana wa kusoma vitu vingi sana. Hata unapotumia simu yako hapa, na bila shaka unapokuwa unaingia kwenye kitu chochote lazima uaccept terms and conditions zote. Kwa hivyo the terms and condition inabidi uweze kuzisoma kiumakini. Kwa hivyo sasa klabu ya Simba kwa na katiba yao.
Ukishakuwa mwanachama, una kadi ya wanachama, lazima uwe umekubaliana na taratibu zote za timu. Kama uendapo sasa ukikiuka hizo taratibu, basi wana mamlaka ya kuweza kuachana na wewe. Kwa hivyo wanakusimamisha wanachama, unakuwa sio mwanachama, maana yake wewe unakuwa sio mwana Simba. Namna hiyo hapo. Basi Simba imewasimamisha wanachama wawili, ambapo kuna dada Agi ndiye aliyesimamishwa hapo. Pia Man United kutafuta mbadala wa Braithwaite. Watafuta mbadala. Na Chelsea wakubaliana na Olise, mambo ni moto. Kumbuka Olise, klabu ya Chelsea inamuinda, pia inamuinda iweze kupata saini yake, kwa sababu mambo yalikuwa ni mengi, lakini waliweza kuwaita na kuzungumza nao kwamba waweze kufanya mambo fresh. Kwa hiyo Chelsea wali klabu iliyomkubalia mchezaji na wakamwambia mchezaji aweze kukaa na, waliwaita Chelsea waweze kukaa na mchezaji waweze kujadili namna gani ambavyo watafanya ili kusudi kuweza kufanya ule wepesi wa mchezaji huyo kuja kujiunga na klabu ya Chelsea. Basi kwa sasa mambo ni safi safi. Gazeti la Mwanahabari michezo nasema Simba Sport yafungia wanachama wawili tayari, na Arsenal yatangaza dau la kumuuza Lowe. Chelsea yaruhusiwa kupiga stori na Dulani. Chelsea pia wameruhusiwa kupiga stori na Dulani, kufanya yani kuzungumza, kutafuta namna gani ambavyo pia watakubaliana yale maslahi binafsi. Kwa gazeti lingine, gazeti la Mwanahabari leo ambalo linasema ZFF yazishukia kampuni za kamari, na za gazeti hili linasema Yanga yaandika historia nyingine. Simba sasa wafungiana Azam Fountain Gate Princess kushirikiana. Katika gazeti hili la Mwanahabari leo. Basi kwa leo sina ziada na Jebison Paul, tukutane muda na saa mwingine. Asante kwa kuwa na mimi.